Kama tunavyofahamu, How We Met ni kipindi ambacho tunakaa kuongelea masuala ya ndoa kwa wale ambao tayari wapo kwenye ndoa, lakini hata wale ambao wanakaribia kuingia kwenye ndoa. Lengo kuu ni kuangalia namna ambavyo ndoa inaweza kuwa ni jambo zuri katika maisha yetu. Siku hizi kumekuwa na mambo mengi sana kwa habari ya ndoa. Ndoa zinavunjika, ndoa zinaonekana kitu ambacho hakina thamani, ndoa zimekuwa ni kitu ambacho kinayumbishwa. Tuko hapa kukupa tumaini ya kwamba ndoa bado ni jambo la baraka, bado ni jambo zuri, na unaweza ukafurahia kwenye ndoa yako. Na hata wewe ambaye kijana bado hujaingia kwenye ndoa, kuna namna utajifunza mambo makubwa sana ambayo yatakusaidia kutembea katika njia sahihi kuelekea ndoa yenye furaha. Leo studio niko na furaha sana kwa maana nimetembelewa na ugeni mzito mzito sana, all the way from Sudan, Bishop Isaiah pamoja na Mama Bishop. Karibuni sana. Kwanza karibuni Tanzania. Najua sio mara yenu ya kwanza kuwepo hapa, lakini karibuni sana kwenye studio zetu za Roc TV, kwenye kipindi chetu hiki cha How We Met. Niwashukuru kwa kukubali wito wetu, lakini pia nishukuru sana organization au program ya Best Christian Couple. Hawa ndo wamewezesha hili jambo letu la leo, wenyewe ndo wametukaribishia hawa wageni katika studio zetu. Asante sana Mchungaji Kindole pamoja na programu yako ya Best Christian Couple. Back to the studio. Bishop Isaiah, siku ya kwanza kabisa unamwona mama binti wakati huo Lydia, ilikuwa ni wapi?
Asante sana, tunashukuru kukua kwa program hapa. Kama vile umesikia, jina langu ni Isaiah Dau, natoka Sudan Kusini. Na huyu tumejuana sasa karibu miaka mingapi, kwa ndoa yenyewe miaka 35, lakini kabla ya hapo miaka mingine 5. Kwa hivyo yote imefika miaka 40 tangu tujuane.
Wow. Mm.
Tulikutana kanisani. Kama wewe ni mhubiri utakutana na watu wapi tena? Si ni kanisani tu.
Aha. Mm.
Tulikutana mahali panaitwa Kitale pale Kenya.
Mm.
Yeye akiwa mshirika pale, alikuwa katika chuo cha Biblia na kuja kuhudumia katika kanisa la Kitale la Pentecostal Evangelistic Fellowship of Africa.
Mm. Kwa tayari alikuwa ni mtumishi mama. Mm.
Na alikuwa mtumishi tayari.
Mm. Na wewe tayari ulikuwa mtumishi nzizi?
Tukutana hapo. Mimi ndio nilikuwa mtumishi, yeye alikuwa akifanya kazi ya kuuza dawa.
Ah, okay. Kwa mama umesomea masuala ya pharmacy.
Hapana, lakini nilikuwa nimeandikwa hapo kazi, nimesomea food processing on industrial scale, kupika makeki na nini.
Mhm. Okay. Mm. Mm. Okay. Kwa hiyo Bishop, mara ya kwanza unamuona binti huyu, ulipata kuna wazo lolote labda ulipata, au ulikuwa unamuona tu kama mfanyakazi kawaida, au ilikuwa kuwaje? Tunataka tupate hiyo picha ndani ya ndani yako ambayo ndio ilikuwa mwanzo wa safari yenu mpaka sasa hivi.
Unajua nilikuwa nimetoka katika nchi ya mbali, Kenya na Sudan Kusini si karibu vile.
Mm.
Kwa hiyo ni mgeni, simjui mtu yoyote pale, au wale ambao niliwafahamu walikuwepo. Lakini kwangu, kwa mawazo yangu tangu nilipokuwa kijana, mawazoni mwangu nilitaka msichana ameokoka, binti ameokoka, binti anampenda Yesu na atakaye kuwa tayari kufuatana nami nikirudi Sudan. Hiyo ilikuwa condition ya kwanza, na hata si kutarajia ni yeye. Hiyo tu nilikuwa na mawazo na maono ya aina ya mke ninataka. Sikuwa nataka girlfriend, maana kipindi cha girlfriend ilikuwa imepita. Sasa nilikuwa nataka mke, mke ambaye ananipenda, mke ninampenda, mke atakuwa tayari
Mm. Mm.
kufuatana nami nikirudi Sudan kufanya kazi ya Mungu.
Mm.
Ingawa sikumbuki, ni kama miaka 40, sikumbuki sana nini ilini attract, lakini yeye labda najua wamama wanakumbuka sana.
Ni kweli.
Kitu najua tu nilipata mke na ikatosha.
Nitafika kwa kitu.
Kitu unajua ni alipata mke. Bishop anakumbuka hicho tu. Naamini mama atakuwa na kumbukumbu nzuri zaidi. Sasa Bishop, bado sijaondoka kwako. Wewe umetoka South Sudan, umeenda kufanya kazi Kenya. Na unasema mojawapo ya malengo yako ni kwamba ulikuwa unataka ukirudi South Sudan uwe umeshapata mke. Kwa nini hukupata mke kule kule ulikotoka South Sudan?
Kwanza naamini katika uongozi wa Mungu katika mambo haya ya ndoa. Kwa hiyo nilipokuwa nasema nataka mke atakayefuatana nami, si lazima yeye atoke Sudan Kusini, lakini awe mwaminio. Kama vile Abrahamu aliitwa, Ibrahimu aliitwa, sema wakatoka waondoka pamoja na Sara. Kwa hiyo kwangu mke ninayemtaka kama anatoka wapi, hata sikuwa nina vipimo ya atakuwa wapi, bora awe ameokoka, hata kama ni mzungu, kama ni Mkenya, kama ni South Sudanese, kama ni nani, hiyo ndio ilikuwa lengo yangu. Kwa hivyo nilipomkuwa nimempata, basi katosheka kwa hiyo. Na hata kwa kabila langu kama wangekuwa na hawajaokoka singeweza,
Kuna kijana ambaye anaangalia au mtu ambaye yuko kwenye dilema ya kuchagua mwenzi wa maisha, na kuna namna ambavyo siku hizi hali imekuwa kidogo tofauti. Mtu anaona hata nikikutana na mtu wa imani nyingine ambaye labda hajaokoka, labda naweza nikamsaidia naye nikamvuta kwenye wokovu, tukaa wote tuko kwenye same page. Kwa nini unafikiri ilikuwa ni muhimu sana kwako kuwa na mtu ambaye ameokoka kama wewe?
kwa sababu kama utaishi maisha ya Kikristo lazima uanze na mtu mwingine aliye Mkristo kama wewe, anayeamini kama wewe. Hata katika wakati wetu kama vijana, hii ukuwa tu ni Mkristo, lazima yeye anaamini kama wewe. Maana msipotatua jambo hilo itaenda kuwasumbua. Na nawaambia vijana hata leo kwamba hiyo ni muhimu sana, usiignore hiyo mambo. Useme utaenda kubadilisha mtu baada ya kuoa, hiyo haitawezekana. Ni ngumu sana. Ni kama mtu amesimama kwenye meza hapa na mwingine amesimama chini na wajaribu kufurutana, ni nani ataangushwa? Ni mwenye kusimama kwa meza. Kwa hivyo kwetu haikukuwa ni jambo la kujadiliwa, ni jambo ambalo tuliamua hivyo. Ya pili, katika wakati wetu tulikaa kama vijana mahali pamoja, makabila tofauti, tulikuwa na mikutano ya vijana. Kwa hivyo tulioa wale ambao tunawajua, tunawafahamu. Haikukuwa tu umemwona kwa fellowship somewhere au umemwona kwa crusade, umemwona akiimba. Unajua watu ni warembo sana wakiimba. Watu hawaimbi nyumbani kama vile wanaimba kwa pulpit pale. Inakuwa ni maisha pale. Kwa hivyo tulijuana vizuri. Ndio maana nimesema kulikuwa na miaka mingine 5 kabla hatujaamua itakuwa ni nani, ya kufahamiana vizuri.
Ya kufahamiana. Mama, niko kwako sasa.
Asante.
Naona baba ametuelezea vizuri na natamani kujua kwa upande wako. Mara ya kwanza kabisa unamuona Bishop wakati huo kijana Isaiah kama mwenyewe pale alivyo, sijui moyoni mwako wewe ulisikia nini?
Nashukuru.
Karibu sana.
Kabla ya hapo nijibu, mimi naitwa Lydia, ni mzaliwa wa Kenya, Mkuria wa kabila, na mamangu ametoka Tarime, hata amezikwa hapo.
Yes. Yes. Hapa.
Kwa hivyo wewe ni binamu yangu na wale wazee ni wajomba wangu.
Hapo.
Yesu awabariki.
Tumefurahi sana. Amina, asante sana.
Tulipokutana alikuwa ametoka Sudani, wakati huo ilikuwa Sudani, kabla tujapata independent mwaka wa 11, 2011.
Ndio.
Alikuja kusomea chuo cha Biblia, maana huko hawakuwa nazo wakati kanisa la kiroho lilianza, maana aliokoka. Kuna makanisa ya kawaida yale kama tuseme Catholic, Anglican na kadhalika. Mtu aliyekuwa amemhubiria alikuwa amesoma Kenya Bible School, akasema ile Bible School nilisoma Kenya, utaenda kusoma huko. Unaona? Sasa wakati anajipanga kuja, kila kitu ikaibiwa. Alikuja na trailer Kenya ya Wasomali ile inapeleka mizigo kama hizo tumepita hapo leo zikienda. Hiyo ni imani kubwa. Akakuja kusoma chuo cha Biblia inaitwa Kaimosi, Western Kenya.
Sana.
Akiwa hapo yule principal alikuwa mzungu aliyemlipia, maana si baba yake alimleta, ni Mungu tu. Akasema nitakutafutia jamii ambayo Utajisikia huru, maana sisi wazungu labda njia zetu, chakula yetu ni kigumu, utajisikia huru.
Ni tofauti.
Sasa pasta wangu akamchukua kama akamuadopt. Sasa tukakutana kanisa Kitale, tulikaa hiyo miaka tumekaa, hatukujua siku moja ndoa itatokea hapo. Kitu ya kwanza mimi Mkuria kwetu ndio nilikuwa nimesoma hiyo pahali pote.
La. Ni wewe tu.
Kwa hivyo vijana wote walikuwa wanapiga hodi kwetu. Nilizaliwa kanisa 70 days. Sasa wakati niliokoka nikaenda kanisa la Pefa la kiroho, na niliudhiwa sana, maana walisema kwa nini umevunja sabato ukawacha ukaingia.
Ndio.
Sasa nilikuwa na kipindi kigumu na sikuwa nimefundishwa msamaha. Unajua nimekunywa sabato zaidi ya miaka 20 na sasa nimekuja kuokoka.
Ndio.
Sikuwa nimepata ile mafundisho ya msingi kuhusu msamaha.
Ndio.
So mimi niliachana na wao nikakaa. Nikaenda kukaa na ndugu yangu akiwa anafanya kazi Kitale. Sasa nikafanya kwa chemist yake wakati nimegraduate from college. Nilikuwa nimesomea food processing on industrial scale. Nikiwa hapo ndio nikawa nashiriki kwa kanisa iliyo kuwa ya huyu bishop aliye muadopt. Wakati huo alikuwa pastor, ndio mwisho akapanda ngazi. So yeye akimaliza Bible school akifunga, anakuja anakaa na pastor. Mimi namuona hapo nasema mimi Mkuria tutakutana. Unajua, na Wakuria tena ni wale wanasema msichana wetu huyu mmoja tu, hatuwezi kubali akaolewa kwingine.
Ni huyu.
Sasa ilikuwa hivyo. Wakati alikuja kuniambia ati tutafunga, nilicheka sasa, hiyo itawezekana Wakuria kweli?
Hebu sasa tuanze hapo hapo. Baba, ulienda tu ukamwambia kwamba tutafunga ndoa au ilikuwaje? Maana siku hizi kuna pete, sijui I love you, nataka nikuoe, ni maneno ehe.
Nimekuambia mimi hakuna pete, hakuna, ni maneno tu. Nimewaambia mimi nilikuwa natafuta mke, sio girlfriend.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo mimi sitaki kuenda hivi hivi, naenda straight.
Ehe. Ehe.
Iwe la, iwe ndio.
Nakumbuka nilikuwa kazini, kwa sababu si mtu ati ni
Ehe. Ehe. Kwenye hiyo chemist huko, ehe.
akakuja akaniambia kuna noti ndio hiyo hapo uone. Sasa kwa sababu watu walikuwa ni wengi, nikachukua nikaweka, nikaserve watu, maana chemist wagonjwa, kila mtu anakuja.
Ndio. Eh.
Our chemist was very busy. So jioni naenda kuangalia, nilikuwa na noti kuangalia, can this happen? Impossible.
Hebu maneno kamili kabisa yale yalikuwa yameandikwa.
Alikuwa ameandika kwamba I'm asking your hand for marriage.
Ilikuwa ni ndefu.
Uombee hiyo jambo uone vile utaongozwa na Mungu.
Ndio. Wow. Wow.
Laini moja tu hivi.
Ndio.
Kiwa na agenda uandiki sana.
Andiki sana, wenda straight to the point.
Andika kidogo.
Nilishangaa.
Kwa hiyo sasa ukawa na wasiwasi kwamba labda atajibu vipi au akiomba Mungu asipomuongoza itakuwaje au haukuwahi.
Ya, unajua unaweza kuwa tayari kwa lolote ile, lakini kwa sababu nilikuwa nimeomba kwanza na nimeamini ninaongozwa, nikaenda hivyo vile nilienda.
Umekutana na baba, mmeanza noti ikaja, naamini kuna namna baadaye mkakubaliana mpaka mlikaa miaka 5 kabla mjaingia kwenye ndoa. Ilikuwa ni kwa makusudi tu, mlikuwa mmepanga kwamba tukae muda fulani, tuangaliane, tuchunguzane, au kuna mazingira ambayo yalipelekea mpaka kuna kipindi kikapita kabla hamjaingia rasmi kwenye ndoa?
Hiyo miaka 5 si kwamba tulikuwa ameniletea note.
Hiyo ni bado.
Tulijuana. Sasa hiyo miaka 5 labda miaka 3 imeenda. Sasa ile mwaka ya 3.5 hapo ndio aliniletea note.
Ndo noti kaja. Kwa hiyo mkakaa kama mwaka hivi ndio mkaingia kwenye ndoa.
Nilistuka, ilibidi tena nirudi kuomba, si kwamba nilikuwa siombi. Nikaingia kuomba siku 3.
Ehe. Ehe.
Mungu ananiita na jina Lydia, Lydia, ndoa yako na Isaya haitavunjika.
Ehe.
Sasa nikafikiria sasa nitaanzia wapi kuambia watu wangu, na ndio wako na hatutaki kabila ingine. Na hakuna mwingine niko namba 12 kwa boma. Mimi ndio last born. Alafu sasa nitaanzia wapi na nilikuwa nakaa na ndugu yangu huyo. Sasa siku moja tu nimekaa hivi, wakaniletea mtu wa kunioa kutoka kijijini.
Hapo huko umeshawaambia kwamba kuna mtu amekuletea noti.
Nilikuwa unajua unaogopa sasa utaanzia wapi na hatuna imani moja.
Haukumwambia yoyote? Ni kweli. Yeah.
Na tena walichukia watu wameokoka, maana walifikiri vile walikuwa wanafanyanga na wasichana, walifikiri kila mtu anafanywa hivyo. Lakini uzuri nilikuwa nakaa na ndugu yangu na alikuwa amejua mimi nimeokoka. Jumapili ikifika nachukua watoto wake tunaenda kanisa, ninawarudisha. Na kona kona haikuwa. Jumatatu mimi nafanya kazi kwake nakaa kwake. Kwa hivyo alikuwa na ushuhuda kwamba sina kona. So wakaniletea mtu kutoka nyumbani. Ndio nikawaambia hapana, niko na mtu. Wakasema hapana. Wakalete choice ingine tena ndio nichague katikati yao. Nikasimama. Nikawaambia hapana, vile niliwaeleza. Nikaenda nikaambia mchungaji, mchungaji akakuja akasema basi tutaenda mpaka nyumbani kwenu ndio waone. Sasa kutoka Kitale mpaka karibu na Isibania hapa ni karibu masaa 8 hivi, na tulikuja. Sasa walipofika hivi ndugu zangu wakaambia mzee, huyu ameruka akili. Ni nani huyu anatuletea hana hata ndani ya wanaume maskini? Tumemletea watu wa maana wenye vitu, wana dollars, wanahesabu, wanatuletea pasta. Pasta kitu gani? Kaambia hata kama amefika klasi tu na ameokoka, huyu Mungu amesema ndio huyu. So ilikuwa hivyo. Kwa hivyo opposition ikaanza mpaka miaka hiyo ndio ifike 5 waamue kwamba tutaoana. Tuliamua kufunga harusi na pasta bila idhini yao.
Oh, bila mama sasa upande wako.
Mama alikuwa amekufa zamani. Sasa baba yangu ndiye alikuwa na ndugu zangu.
Ndugu wa nyumbani.
So wakati tumeenda nyumbani mara mbili wanatufukuza. Sasa pasta akasema mko zaidi ya miaka 18 tutafunganisha harusi.
Ndio. Au ulikuwa ni mwaka gani mama, unakumbuka?
Tukapiga kadi 1988.
1988. Enzi hizo. Familia ilikuwa inahusika sana kwenye uchaguzi wa
Yeah. Hawataki kabila ingine. Hata niliambia ndugu zangu, mnaona mko na watoto wadogo wanakuja, wenu wataolewa na wazungu, acha mimi naolewa Afrika. And for sure wazungu wameoa. Sasa kwetu wameoa kabila zote tu, nilifungua mlango kabila zote, mataifa yote.
Wow, amina. Kwa ulikuwa umetumika kama lango la kufungua kile ambacho Mungu alikuwa amepanga kwa ajili ya familia.
Kweli. Na pia sasa education imekuja, watoto wamesoma mbali, kwa imebadilika na kimila ya Wakuria.
I see. Sasa nataka hapo ambapo wakati mnaoana baba alikuwa ni mchungaji kawaida, si ndio? Sasa hivi ameshakuwa mpaka bishop. Hiyo safari yote ya huduma ya baba nataka kuona, nirudi kwako baba, labda mchango wa mama katika wewe safari yako kufika mpaka sasa upo kwenye huduma hujatoka, na mpaka sasa hauko pale ulipokuwa mwanzoni wakati mnaoana. Mchango wake mama, au unaweza ukasemaje labda kwa wewe kuwa na mama katika ndoa na jinsi ambavyo ndoa yako imechangia kufanikiwa kwenye huduma?
Nifikiri alipoanza kuchukua msimamo, hilo lilikuwa mwanzo wa kufaulu. Hakuwa amesimama imara, akasema ni huyu hata kama ni nini. Na tukasimama hivyo kwa miaka hizo mitatu, tukingoja, tukipingwa, tukafanywa nini, lakini akasimama imara. Letewa watu akawakataa, akasema kama si huyu nitakaa. Na kama vile amesema mchungaji wetu aliona sheria ya Kenya wakiwa miaka 18 mnaoana, kwa hiyo tuka print cards. Lakini hata siku ya harusi baba mwenyewe alikuja. Baba mwenyewe na wale ndugu zake wengine walikuja wakamchukua mkono wakampeana. Si hawakunipatia, walimpatia pasta wangu, na pasta wangu akanipatia mpaka leo. Kwa hivyo tumekaa, maisha yetu tumejaribu kuwa simple, yaani kuishi mahali tupo. Kama vile amesema yeye ndiye alikuwa anafanya kazi, sio kuwa anafanya kazi, sio kuwa na kitu. Lakini tangu mwanzo kila kitu chetu kilikuwa chetu, hakuna cha mtu peke yake. Na mchango wake imekuwa kubwa, wa kusimamia nyumba, kwa kuomba. Hata aliacha kazi, maana tulipoanza kupata watoto, mtoto huyu alitendewa vibaya na mfanyakazi.
Wanamlisha dawa ndio alale, maana tuko na shughuli, tuko chuo cha Biblia. Alipoona hiyo akasema hapana, lazima tukusudie kulea familia. Kwa hivyo akaacha hiyo, hajafanya kazi mpaka wakati huo. Kwa hivyo yeye ni msingi wa familia yetu. Hata watu wetu South Sudan wanamheshimu sana kwa vile aliwakaribisha, aliwapenda, anawapa chakula. Nafikiri hata akisimama MP labda anaweza kushinda yeye. Lakini haijakuwa bila changamoto. Imekuwa na mambo mengi imepita, ugonjwa kwa familia, kupambana na shida za kimaisha, hizo zote, lakini tunaweza kuangalia nyuma na kusema hadi sasa Mungu ametusaidia.
Mama, kuna binti, kuna mama ambaye yuko kwenye ndoa, kuna wale ambao wameolewa na watumishi, lakini hata wale ambao wameolewa na wanaume katika hali ambao wanafanya kazi nyingine zaidi ya utumishi. Na kuna kipindi mama anakuwa na manunguniko ndani ya moyo wake kwamba kwa nini mwenzangu labda kazi yake ndo kinakuwa kitu cha msingi zaidi, kwa sababu tunaona hata mama ukitokea mtoto akaumwa, kama ambavyo ametoa mfano Bishop kwamba mtoto alipata shida, mama akasema hapana, nitaacha kazi. Ukafanyeje? Ukakaa kulea watoto. Na hata sasa kwenye jamii zetu mtoto akiumwa ni mara chache sana kwa sababu akasema kwamba oh, mimi siendi kazini, ngoja niende nimpeleke mtoto hospitali. Ni mama ndo atapiga simu ofisini kwamba napeleka mtoto hospitali, mimi ndio nitaka kumwangalia mtoto. Hiyo inachukua ni kama ni sacrifice kubwa sana ambayo kwa sasa hivi kidogo kuna mtu hata mama akifanya au binti akifanya hivyo kwenye ndoa yake inakuwa ni kama moyoni anakibeba kile kitu kwamba kwa nini mimi niache vya kwangu, niache kazi au niache nini ili kwa ajili ya kuangalia familia, wakati mwenzangu yeye anaendelea kufanikiwa kwenye career yake. Wewe siri ni nini mpaka ukaweza? Kuna kitu gani ulikuwa unakiona ndani yako au labda ndani ya baba au ndani ya kile kitu ambacho Mungu alikuwa amepanga kwenye maisha yenu mpaka ukaona haukupata shida kufanya sacrifice kama hizo kwa ajili ya maendeleo ya familia?
Okay. Sijui kama nitakujibu vizuri, lakini ujue yeye amegharamika sana na mimi. Kuna wakati nilikufa nikafufuka. Nimepitia magonjwa mazito mazito mazito.
Mama, kufa tena.
Na kama kuna sacrifice amelipa, hata ninamhurumia. Mimi niko hospitali. I was a kidney patient over 3 years. Nikijifungua mtoto wa pili nilikufa, Mungu akanifufua.
Unaposema ulikufa, ulikuwa ni ugonjwa, ulipass out?
Nilipass out. Walifuruta mtoto, kichwa ilitoka hivi. Nilikuwa kidney patient nikiwa na yeye tangu mwezi wa pili, mimba ikianza. Sasa mtoto hakucheza, hiyo ni mimba ya pili. Wa kwanza sikuwa na shida, maana tulikuwa also Bible school. Na pia mafundisho tumepewa Bible school, hasa akifanya masters, kulikuwa na programu ya wamama. Such that unafundishwa ujue huduma ya mume amekuoa ni nini. Namba 2, mimi mama alikufa nikiwa mdogo. Sasa mateso ya kutesa, niliambia Mungu, tafadhali nimeona ndugu yangu ni mchungaji, vile ana treat bibi yake ni mzuri, ningependa unipee mume mchungaji. Sasa wakati Mungu alinipea, nilituza, nilishukuru sana. Si kwamba changamoto haziko, unajua mkiwa wachanga pia kuna ignorance hapa na pale, siwezi kataa. Lakini huu upendo alinionyesha. Namba 2, hakuwa na mtu wa kushikilia, sisi ndio tulikuwa tunawashika watu wakati huo refugee camp ilikuwa imekuja Kakuma. So hao watu niliwahurumia sana, maana nimepitia maisha ya utotoni magumu. Sasa mimi nilikuwa naona hii ni raha tu. So wakati mimba ya pili ilikuja, nimesukuma mtoto, kichwa imetoka, nikaishia hapo. Sasa vile walitoa mtoto, nilijikuta siku ya 5 anakuja nikiwa ICU kwa hospitali. Wanamwambia unajua kuomba, ingia uombe pole pole utoke.
So it is a miracle niliona I don't have to take things for granted. Life is a gift and life is very short. Kwa hivyo I have to maximize this money ame sacrifice. Ile kidogo tunapata, hata kama ni pesa ni mimi analetea. Watu wale wamekuja, nikiwaona hivi nitatoa yote ile tuko naye tunashiriki, hasa wakimbizi wanakuja ndio mtoto wao alitoka kwao 80, 84, wanakuja kukutana 92. Unaona, muda huo wote wengi wamekufa, hata nilikuwa namhurumia. So hiyo upendo Mungu akatusaidia pia, Roho Mtakatifu akinisaidia. Sikuona changamoto niache kazi tena, ndio huyu mimba imeleta shida, mwisho tena nikashikwa na goita nikaenda theater. Yaani amegharamika kuteseka kuniona nikiwa na hali hiyo, na Mungu ananirudisha. Ya mwisho ile imekuwa ngumu ni COVID, ilinishika miezi ngapi? 3, na Mungu akanirudisha.
Tatu.
So nimeona mkono wa Mungu na ile vile Bwana alithibitisha kwamba ndoa yangu haitavunjika, kifo haijawahi ninyang'anya, magonjwa. Alafu nilipohesabu watoto hao wanne, tukiwa tumeoana hivi, tulialika ndugu akakuja, kama vile tungealika bishop, kama huyu amekaa hapa ama reverend, kuja kule na sisi. Huyu ndugu aliitwa kuhudumu, akakataa, Mungu akamfunga macho, ni kipofu mpaka leo, lakini ako kwa huduma kwa lazima. Akuja huyu amenunua chakula nimepika, baada ya kukula na bibi yake akamwambia, ndugu Isaya, chukua kalamu andike majina ya watoto wenu. Sisi tulitaka watoto wawili. Akasema Samuel, wa pili akasema Jeremiah, watatu karibu tunaangaliana Joseph, wanne Rebecca. Na walikuja exactly like that, na Mungu akanifunga nikaanza kuzaa wa kiroho na kiwa ukoo. Wako hai mpaka leo. So kuna maajabu Mungu amefanya, unaona hii na hii, Mungu anathibitisha ndoa yetu
Kwa hiyo hapo kuna uhakika kutoka kwa Mungu ndani yako ambao unajua kwamba nafanya kitu sahihi, lakini kingine kuna moyo wa shukurani, kumshukuru mwenzako kile ambacho anakifanya kwa ajili yako au kwa ajili ya familia.
kabisa. Amen.
Kwa hiyo hapo saa nyingine watu unaona wanakuwa wanashindwa kujitoa au kufanya maamuzi ya kujisacrifice kwa sababu wanakuwa na doubt. Nafikiri mtu anakuwa na doubt kwamba hivi nikifanya hivi mwenzangu kesho na kesho kutwa mimi nikawa sina kazi, maisha yataenda kweli? Kwa hiyo nafikiri hiyo kuwa na uhakika mbele za Mungu kwamba Mungu yuko pamoja na nina mwenzangu kwa vitu ambavyo amevifanya mpaka sasa hivi, hataweza kugeuka au kuamini hata kama akigeuka Mungu yuko pamoja na sisi.
Ako mbele. Amen.
Amina. Nafikiri kuna vitu vingi sana ningetamani kuendelea kujifunza kutoka kwenu. Naona mna ushuhuda mkubwa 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 sana katika kipindi chote cha miaka 35 ndani ya ndoa. Siku hizi kuna changamoto kubwa sana pia kwenye ndoa mbalimbali kwa habari ya fedha au kwa habari ya mapato. Hata statistics globally wanasema kwamba issue ya pesa ndo imekuwa jambo la kwanza kabisa kuvunja ndoa nyingi. Sababu kuu ni mambo yanayohusu mapato. Nyinyi, how do you handle your finances? Mna mama ndo mshika pesa, mna baba, au inakuwaje?
Nashukuru umeuliza swali hilo.
Asante.
Unajua, nafikiri umeshuhudia harusi nyingi, harusi ikifanyika na maneno inasemwa kwamba utakaa na huyu katika mema, katika mabaya, wakati wa afya, wakati wa ugonjwa, mpaka kifo kitakacho watenganisha. Tunasema ndio, si ndio?
Ndio.
Na kila mmoja wetu anatarajia mazuri, lakini mabaya yakifika tuanza kutoroka. Na hii ndio mahali shida iko. Na ndoa si tukio, ni safari, ni mwendo. It is not an event, it is a journey. Na katika hiyo journey, katika hiyo safari, mambo manne muhimu sana ambayo naona katika Mwanzo sura ya 2, muhimu sana, kwamba lazima tuondoke, we must leave, kwa mawazo yetu, kwa mioyo yetu, kwamba mahali Mungu amekuweka hapo ndio pako, hakuna mahali pengine.
Ya pili ni kushikamana au kucleave. Yaani kama vile glue na paper zinashikana. Ya tatu ni kwamba mnakuwa mwili moja. You become one flesh. Alafu ya nne ambayo haionekane, ambayo Genesis 2:25 inasema hawa wote walikuwa uchi na hawakuona aibu. They were naked but they were not ashamed. Hiyo ni zaidi ya kuwa uchi bila nguo, ni openness, yaani ni kuwa wazi moja kwa mwenzake, na ndio mahali shida iko hata katika mahali hii ya pesa. Maana kuna wanaume na anaweza kuingia kwa kuoga akiwa na suruali na wallet badala ya kuenda na towel. Maana hataki kuwacha, maana mama anaweza kufanya nini?
Atachungulia.
Anaweza kuja kuchungulia. Unaona? Kwa hivyo inahitaji watu wafikirie tena, je, umekuwa mwili moja? Je, umetoka kweli? Umeandamana au umeshikamana? Je, uko wasi au la? Ndio maswala ambayo tunaweza kujiuliza. Na kama vile mama amesema, hajafanya kazi kwa miaka hizo karibu 30 na kitu. Lakini hajawahi kupungukiwa na kitu.
Amin. Amin.
Kwa kuwa hata kama nina pesa, naweza kushikilia hapa, ni zetu. Kama kuna mradi wa familia, ni ya familia. Huwa mimi wanasema hivi, nina pesa ya mlango, yaani ile mshahara ni mlango, eh? Maana ndio mahali unapata kila mwezi. Lakini kuna pesa ya madirisha. Hiyo Biblia inasema madirisha ya mbinguni. Hiyo pesa ya mlango ninampa yote. Atoe fungu la 10, afanye nini naye, aende naye. Maana hata saa nyingine inakuwa kidogo. Lakini ya milango,
Madirisha,
ni madirisha, niende Australia kama vile ilikuwa juzi, niende wapi? Nikipata hizo mimi natumia kwa mradi ya familia na yeye ataona na nitajua. Sawa hivyo. Kwa kuwa msiposhirikiana hiyo, nyinyi hamujapatana vizuri, hamujaunganika vizuri. Na kwa 35 years hiyo kuna mambo nilijua, unajua kitu kikubwa kwa ndoa hata sio kupendana.
Kweli?
Maana upendo,
kuelewana.
Ehe.
pendo inaweza kukaa kama weather ya Dar es Salaam. Ni joto, ni baridi, sijui ni humid, lakini kuelewana, understanding.
Kesho baridi. Mvua.
Elewe mwenzako ni muhimu sana. Umuelewe kisha umpende vile alivyo. Maana nyinyi sisi ni watu tofauti. Okay? Mama akikasirika labda atanyamaza. Mimi nikikasirika mimi labda nitasema. Kwa hivyo anielewe vile nilivyo, anipende vile nilivyo. Na akiweza asijaribu kunikanyaga vidole, maana amefahamu akienda hapo ni shida. Sio kwamba ataogopa, lakini tunaheshimiana, tunaelewana. Acha nikupatie mfano moja. Sisi kwa miaka hizo, miaka 31, mimi nikilala, tulikuja kutatua, ndio maana nashiriki. Nikienda kulala sitaki mtu kugonga mlango. Na kwa miaka mingi niligombana na hiyo, na nikiamka hata yeye akiwa hata jua, ninaamuka polepole, naenda msalani, maliza mambo yangu, narudi polepole. Lakini yeye akiamuka, si kwamba ana ubaya, ni yeye tu, akiamuka hivi mpaka mimi nitaamuka. Na nikiamuka nitagombana, sema wewe mbona unafanya makelele? Wewe unaniamsha. Oh, sema, oh, mpenzi wangu, pole pole pole. Na next time namna hiyo. Mpaka wakati ikafika, ikaanza ndio kuelewana sasa. Nikaanza kusema shida yangu ni nini? Hakunigonga, ni mlango ndiye aligonga. Kwa hiyo nikaacha kugombana juu ya mlango inafungwa vipi. Na nilipoanza kuacha kugombana juu ya hiyo, hata yeye akaacha kugonga vile alikuwa akigonga.
Ajabu hiyo.
Hiyo ndio kuelewana.
Ajabu, maanake sio kwamba ulikuwa unakusudia, inatokea tu ni mtu alivyo.
Ana ubaya.
Ni consciously.
Na mimi nafikiria kuna ubaya. Jambo lingine pia ni kwamba tuliamua Ndoa lazima ifanye kazi. It must work.
Must work.
Lazima ifanye kazi. Sijui kama hiyo neno nasikika vizuri, lazima.
Lazima
Kwa hivyo kuna changamoto, lakini lazima isivunjike.
kieleweke. Lugha sasa ya vijana vijana hivi mtaani lazima kieleweke.
Yeah. Kwa hivyo sitafanya kama vile mwingine alifanya, kila mara kigombana na bwana anasema naenda kwetu, naenda kwetu. Huyu hajaondoka. Kwa hivyo siku moja kweli aliamua kuenda, akaleta sanduku yake, kaanza kuweka nguo zake na mali.
Hapo ilikuwa baada ya miaka mingapi?
Si mimi
Au mtu mwingine kwenye ndoa nyingine, yes.
Ni mtu mwingine aweka kwa yake. Sasa mzee akaangalia hivi, akasema, unaenda wapi? Akasema naenda kwetu. Akanyamaza, naye akarudi akaleta sanduku yake, akaanza kuweka mizigo yake.
na watoto wako.
Akasema na wewe unaenda wapi? Akasema ninaenda kwa mama yangu pia. Na watoto watabaki na nani? Akasema watoto watabaki na mama yao ambaye ni wewe. Hiyo ndio ilikuwa mwisho wa kugombana. Maana kila mara unapofunga virago unaenda kwenu, hakuna mtu hana kwao.
Si ndio?
Lakini nyinyi umehama kuenda kuanzisha nyumba si ya kina mama, si ya kina baba, ni nyumba yenu nyinyi wenyewe ambayo mnaamua ifanye kazi.
Ndio.
Namba 2 alinitetea na watu wa ukoo. Unaona?
Ukoo wenu sasa au kwao kule baada ya kuhamia sasa South Sudan.
Wangu.
Hata wakikuja si refugee camp ilikuwa wametoka Ethiopia wamekuja Kakuma, Northern Kenya. So my house ungekuta vijana karibu 30, 20 na wamama wazee.
Okay.
Hatuelewani lugha. Sasa mtu atakuja mwambie bibi yako amefanya 1 2 3, mliongea lugha gani?
Wow.
Hawezi jiza. Sasa fanya hivi, ukitaka tuwe marafiki usiguze huyu mama. Sasa iwe ni mama mkwe wale wa ukoo, maana ni wengi, iwe ni relatives, alinitetea na mimi sikuwa na wachokoza, maana alinielewa kwamba nimewapea chakula wamekula. Ingine ni gani? Hiyo atasema nimnunulie nguo niende kutengeneza nywele, ile pesa niko naye mama ni ya kukula tu. So maneno haikosi pahali kuna watu.
Ni kweli.
So amenitetea mpaka leo. Sasa hawana pahali ya kupita aseme mama alifanya, alipiga kona.
Vikaisha sasa.
Anawaambia ukitaka kuwa rafiki yangu usiguze huyu mama. Na
Hiyo ni kitu kizuri sana kwa sababu wanaume wengi pia huwa wanapata changamoto ikitokea kuna kesi kama hizo, anajikuta anaegamia upande wa ndugu zake. Kwa hiyo ina mzigo unakuwa wa moyoni tena kwa mama, na mambo yanakuja kuwa yamekaa vibaya.
hata watoto
Hata kwa watoto pia.
amenitetea.
Watoto saa nyingine wanakuwa na mikwaruzo upande wa mama. Kwa hiyo inabidi baba kidogo utie uzito.
Anaweza kuwagonganisha. Yaani anasema mama anapenda mtoto fulani, hataki mtoto aguswe. Na baba pia namna hiyo. Sisi tunakaa kama timu hata walipokuwa wadogo. Mtu akikosa adabu nachukua kiboko namsharaza. Akikimbia kwa mama, mama amesimama na yake pia. Kwa hiyo anajua hawa watu wamesimama pamoja.
Ni kitu kimoja.
Sasa hawataingia katikati. Wanasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu tenganishe mwanadamu, hata mtoto ni mwanadamu.
Asikitenganishe. Hata mtoto ni mwanadamu. Tusiruhusu watoto wakatutenganisha. Bishop Isaiah na Mama Lydia, nawashukuru sana. Natamani kama kila mmoja angeweza kusema na mtu ambaye anatuangalia, mtazamaji ambaye anatuangalia Roc TV hii Ijumaa ya leo, mida hii ya usiku, una neno gani baba kwa ajili ya kijana au mwanaume ambaye yuko kwenye ndoa? Just the best, the best, the best few words of advice.
Yeah. Okay. Ni advice kwanza kwa wale ambao hawajaoana, vijana wangu ambao wanatazama, wa kike na wa kiume. Biblia inasema apataye mke amepata
Kitu chema.
kitu chema. Kwa hivyo wewe kaa upatikane.
Akae ndio apatikane.
Patikane. Kwa kuwa ndoa sio kutafuta yule anayefaa, ni wewe mwenyewe kuwa wewe umefaa. Maana ndio kila mtu anatafuta. Sijui kama hiyo inaeleweka. It is not getting the right person, it is being the right person.
Wewe mwenyewe ndio unakuwa right person na utapatikana.
Mm.
Na usiwe na haraka, usione kwa maono, maana ukiona kwa maono pia atakuacha kama bado unaota. Fungua macho yako, unataka nini? Sifa ambayo unataka kwa mwanamke, kwa mwanaume ni gani?
Mm.
Na uende kwa hizo wewe mwenyewe utafuta.
Mm.
Hiyo inaenda both ways, mke, vijana na wa kike na mabinti, wa kiume na mabinti.
Mm.
Kwa wale ambao wameoana
Ehe.
kama sisi hivi, wewe fanya kazi kwa ndoa yako.
Mm.
Wacha kufikiria kuna mwingine ambaye hujapata, huyu ndio wako, umpende. Kama wewe ni mwanaume, Biblia inasema penda mke wako kama vile Kristo amependa kanisa na akafa kwa ajili yake. Maana yake ni kwamba kama kuna kitu ambayo inatisha mke wako, lazima afanye kama ameshakufa, lazima umtetee.
Mm.
Kama wewe ni mke, kuna mambo mengi ya rights, sema sijui wanawake nini nini.
Women's rights.
Ukweli ni kwamba you cannot be a man in order to be a woman. You just have to be a woman. Penda bwana yako na familia yako, kwa kuwa umama ndani yako ni zaidi ya activism. Kaa hapo kwako,
Mm. Mm.
elee generations, maana mama ndio anaelea vizazi, na hiyo ni kazi kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Wewe kama mwanamke, you are only second to God in molding the human person.
Mm.
Usione hiyo kama ni kazi ndogo, ni kazi kubwa sana.
Ni kubwa sana. Mm.
Asante.
Very heavy. Naamini kuna mtu amepata kitu. Mama, ongea na sisi. Ongea na mtazamaji, binti, mama ambaye anakuangalia sasa hivi.
Asante. Nitaanza pia na binti ama na vijana wangu wale wanatazamia kufunga harusi. Tendo la ndoa ama harusi ni project, ni idea ya Mungu, si wewe ndio unaanza. Kwa hivyo that is the right thing to do. Na wakati umesikia kwamba kuna kijana kanisani aliniambia, Lydia, ninajisikia niko na upako wa kufunga harusi mwaka huu. Ukisikia hiyo upako wa kufunga harusi, mpendwa mwanangu, wakati umemwomba Mungu, hasa vijana, usitazame juu kwamba Mungu atakuangushia kutoka mbinguni anguke hapa. Angalia wale wasichana wanapita hapa na macho, uchague mwenyewe, si Mungu atakuchagulia. Uone ule moyo wako na kuvutia. Bwana asifiwe. Na wale wanandoa, tujue kwamba majukumu ya kina mke ni gani na mume ni gani. Na wewe ambao ni mke, ujue mume alipewa wajibu wa kuwa kichwa ya nyumba na wewe ni shingo. Wewe ni timu wake. Shingo, kichwa hawezi enda pande hii kama si shingo haijakubali. Kwa hivyo mnafanya kazi pamoja. Pea mume wako heshima yake, na mume anajua kazi yake. Maana vile Mungu alituumba, alituumba vitofauti. Mnaona? Kwa hivyo mke, usiende kuchukua roho ya mume wako na mume ukamwacha vile bila role, maana hiyo ni automatic, ni Mungu aliwaumba hivyo. Ukimpea nafasi yake ataperform. Na tusahau kuombeana, uombee jamii yako na pia tuombee hao vijana, Mungu awa direct to the right persons. Kwanza sisi wanandoa tunatakiwa both wale hasa tumeokoka, tushike hao vijana, haijalishi ni watoto wangu, haijalishi ni wale najua, bora tu ameokoka. Ukipiga magoti waambie Mungu, Bwana ongoza our youth, iwe ni Tanzania, iwe ni South Sudan, ni pahali popote, maana sisi ni wa mwili mmoja, tumeunganishwa na Roho wa Mungu.
Mm.
Bwana waongoze ili wafaulu katika ndoa. Wakati ndoa imefaulu, basi jamii itafaulu, na jamii ikifaulu, kanisa itafaulu, na kanisa ikifaulu, taifa
Mm. Mm. Mm.
Taifa.
litafaulu. Kwa hivyo tusiache Mungu nje ya ndoa.
Mm. Mm.
Mungu ni watatu ama ndio wa kwanza akiwasaidia. Mungu awabariki.
Mm.
Amina, asante sana. Thank you so much Bishop Isaiah na Mama Lydia. Mungu awabariki sana. Karibuni kwa kipindi chote hicho ambacho mko hapa Tanzania. Karibuni sana Roc TV. Hata mkitaka tena tufanye kipindi kingine, sisi tuko tayari. Maanake naamini bado mambo mengi sana hamjamaliza.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, ni kushukuru kwa kuangalia kipindi chetu hiki cha How We Met siku hii ya leo Ijumaa, na usikose tena kipindi kijacho.
We're presenting Roc TV, transforming lives.
Roc TV, transforming lives.